Shalom shalom, mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Chomoza ambacho nakipata kila Jumapili hapa Clouds TV. Leo ni siku nzuri sana ambayo imempendeza Mungu niweze kukuletea neno la Mungu. Na kama unakumbuka, niko kwenye series nzuri, nimekuwa nikifundisha namna roho ya uharibifu na mauti zinavyofanya kazi. Na last week nilikufundisha kwa habari ya namna mauti inavyoweza kutafuta njia na kuweza kukaa sehemu. Lakini leo hii nataka nikuonyeshe namna ambavyo roho ya mauti huwa inatamani kufulfill kile kitu ambacho inataka kukifanya. Na jambo moja ambalo nataka ulifahamu, tunapozungumzia mauti au ninapokuwa nafundisha kwa habari ya mauti, watu wengi wamezoea sana au wamejifunza sana ni kwa habari ya mtu kufa. Lakini according to Wakolosai, Biblia inasema uhai wetu sisi umefichwa. Maanake hakuna roho au nguvu ya giza inayoweza kutuua. Na kwa sababu hiyo ni principle ambayo nguvu za giza inazifahamu, kwa wanachokifanya, wanaua vitu vyetu kwenye maisha. Wanaharibu kazi, wanaharibu ndoa, wanafunga uzazi. Kwa huo mauti unapoenda kwenye vitu, ina uwezekano wa kumpelekea huyu mtu akapata pressure, akapata mawazo mengi, mpaka ikampelekea huyu mtu kufariki. Inakuwa sio roho direct imemuua, ila roho inakuwa imedili na kuharibu vitu, na hivyo vitu baada ya kuharibika vinampelekea huyu mtu kupatwa labda na pressure. Sasa leo nataka nikufundishe kwa habari ya mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa ni nabii wa Mungu, na Elisha alikuwa na tabia ya kupita kwenye njia moja kila anapokuwa akiwa safari, kwenye safari zake. Na mama mmoja kila alikuwa akimuona Elisha akipita. Sasa huyu mama kila wakati alipokuwa anamuona Elisha anapita, akaanza kumkaribisha nyumbani kwake, akawa anampa chakula, anampa chakula. Lakini ikafika kipindi wakaona kwa sababu walikuwa na chumba cha juu, wao wanamwandalia awe anapumzika pale nyumbani kwao. Walipofanya kwa muda mrefu, Elisha akawauliza, mnataka nifanye nini kwenu? Kitu gani ambacho mnataka niwaombee? Na yule mama na mumewe wakasema, sisi hatuna mtoto. Elisha akasema, mwakani majira kama haya mtapata mtoto. Basi kama ambavyo alitabiri, na ndivyo ikawa. Baada ya mwaka, huyo mama akashika ujauzito na akapata mtoto. Sasa alipopata mtoto, ikatokea changamoto kwa mtoto. Mtoto akaanza kuugua. Na yule mama akakumbuka kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye alisababisha akampata huyo mtoto. Kwa hiyo ikabidi amtafute huyo mtumishi wa Mungu. Na hapa kuna jambo zuri sana la kujifunza. Siku zote ulichokizaa kwa maombi huwa kinatunzwa na maombi. Aliyekuombea upate kazi ana uwezo wa kusimama na wewe pia kipindi utakapokuwa na changamoto ya kazi, kipindi utakapokuwa umeandikiwa barua ya kuachishwa kazi. Kwa hiyo ni lazima sana uwe na mahusiano mazuri na yule mtu aliyoanza pamoja na wewe. Watu wengi sana wakishaombewa kwa wanaenda kanisani vizuri, lakini siku alipopata kazi hakwenda tena kanisani. Alikuwa akimpigia mchungaji amuombee, lakini siku aliposaini ule mkataba hakupiga tena. Kumbuka bado utamhitaji yule mchungaji kwa wakati mwingine. Kwa ni vizuri sana kuweza kutunza mahusiano, na hii sio tu kwenye level ya mchungaji na muumini, ila pia kwenye level ya maisha. Mtu anapokusaidia mara ya kwanza, isiwe ni sababu ya kumfungia mlango huyo mtu. Endelea kuwa na mahusiano naye, kwa sababu kuna nafasi tena na kuna wakati utamhitaji. Na kama haukuweza kufanya vizuri na ukawa umeweka gap kubwa, utakapokuwa unamhitaji utampata tena. Sasa huyu mama alikuwa bado na mahusiano mazuri na Elisha. Sasa nataka tuanze kusoma neno kutokea hapa, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 19 mpaka wa 20. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake.
Naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Kwa hiyo mtoto akaanza kulalamika na shida ya kichwa, akapelekwa kwa mama yake. Biblia inasema akakaa, lakini ilipofika asubuhi akafariki. Sasa baada ya kufariki yule mama ikabidi amwambie Elisha. Na baada ya Elisha kupata hizo habari, nini akakifanya? Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 34 na 35. Biblia inasema akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja. Akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Kwa ukisoma tu kirahisi unaona kabisa kitu ambacho kinafanyika. Elisha anaishinda mauti, anamwombea yule mtoto, na akimwombea yule mtoto, yule mtoto uhai wake unarudi. Kwa hiyo mtoto ambaye alikuwa amekufa anarudi, anakuwa hai tena. Kwa mauti imeshindwa juu ya yule mtoto. Sasa kuna kitu ambacho natamani ukione. Kama ingekuwa ni kwenye maisha haya sasa hivi, huduma ya Elisha ingekuwa kubwa sana, kwa sababu habari zingesha sambaa kwamba Elisha kafufua mtoto. Kwa magazeti yangeandika sana. Kwa hiyo Elisha angekuwa moja kati ya watu ambao angekuwa very popular, anajulikana kila sehemu. Na kama Elisha angekuwa na kanisa, kanisa lake lingekuwa lina maelfu na maelfu ya watu. Lakini pia hizi ni habari njema, pia zina uplift moyo wa Elisha, kwa sababu ni achievement kubwa sana kwenye huduma yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye ni mtoto alifariki kabisa, lakini kupitia Mungu wa Elisha huyo mtoto akarudi kuwa hai. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukione tunapozungumzia kwa habari ya roho ya mauti. Baada ya Elisha kuishinda ile roho ya mauti, je, ile mauti ilisarenda? Ile mauti ilifanya nini? Na kitu ambacho nataka ukione, nataka uone namna ambayo hii roho ya mauti ilitaka kulipiza kisasi, kuharibu ukubwa wa huduma ya Elisha. Maanake kufanya kile kitu Mungu alichokifanya kuonekanika sio kitu kabisa, kuonekanika hicho kitu hakifai kabisa. Nini hasa ambacho kilitokea? Tusome kwenye Biblia. Baada ya Elisha kuperform huo muujiza, Elisha akaondoka akaanza safari yake. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4, nitasoma mstari wa 38 mpaka 41. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 38 mpaka 41. Elisha akafika Gilgal tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao watu wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, tereka sufuria kubwa wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, Mauti ipo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akatupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwemo kitu kibaya sufuriani. Sasa unaona ni sehemu tu ambapo Elisha ametoka, mistari ya juu michache tu ametoka kushinda mauti, afu anaanza safari, na hiyo safari inampeleka mji unaitwa Gilgal. Na kwenye huo mji alipokuwepo Elisha, alikuwa na watu ambao wanawatrain, walikuwa ambao wanaitwa wana wa manabii, watu waliokuwa wanakaa kwenye chuo cha kinabii. Anawafundisha namna ya kumtumikia Mungu kwenye hiyo ofisi ya kinabii. Sasa Biblia inasema walipokuwa kwenye lile eneo, na lile eneo lilikuwa na njaa. Ona Biblia inachosema, inasema na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akawaambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa wapikie wana wa manabii. Elisha ameona kuna wana wa manabii wamekaa na njaa inawauma. Elisha anatoa oda, anasema weka sufuria kubwa, andaa sufuria kubwa. Kuna kitu ambacho nataka mfanye, nataka mpike chakula. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka uliangalie vizuri. Oda ya kuandaa chakula ilikuwa inatoka kwa Elisha, na mistari ya nyuma tumesoma kwamba Elisha alishinda mauti, lakini ile mauti bado ilikuwa inafuatilia, na itakachotaka kufanya ni kuhakikisha inaharibu huduma ya Elisha. Kwa Elisha akatoa oda, akasema wekeni sufuria hapo, na Biblia inasema teleka sufuria kubwa wapikie wana wa manabii. Kwa akatoa oda, wana wa manabii wapikiwe. Nini kitatokea? Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuma hayo matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Kwa hiyo mmoja kati ya wana wa manabii akaenda kutafuta chakula, akakuta matango mwitu, na alipokuta matango mwitu, Biblia inasema akayachukua. Alivyoyachukua akaja nayo, na alivyokuja nayo akayapasua, na Biblia inasema wala hawakuyajua. Sasa watu wengi wanafikiria shida ilikuwa kwenye matango, wanafikiri matango ndio yalikuwa na sumu. Sasa nataka unisikilize vizuri. Biblia inasema wakaja wakayapasua yale matango. Walivyoyapasua yale matango yakawekwa sufuriani, na walivyoweka sufuriani basi yakapikwa, alafu basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani. Biblia inasema wana manabii wamekaa, chakula kimepakuliwa, kimeshawekwa kwenye sahani. Wakati wanataka kula, ghafla, kwa sababu wana wa manabii pia ni manabii, ndani yao wakajua something is not right here. Biblia inasema wakapiga kelele kwa nguvu, wakasema mauti ipo sufuriani. Swali la kujiuliza, kama matango ndio yangekuwa na shida, wana wa manabii wasingepiga kelele kusema mauti iko sufuriani, wangesema mauti iko kwenye sahani. Manake walichokuwa wanazungumzia, walikuwa hawazungumzii chakula. Shida haikuwa kwenye chakula, shida hayakuwa matango, shida kulikuwa kuna roho ya mauti, na hiyo roho ya mauti ilichagua kukaa kwenye sufuria. Ndio maana hawa wanasimama wanasema mauti ipo sufuriani. Lakini kuna swali jingine la kujiuliza, kwa nini wana wa manabii ndo wagundue kwamba mauti ipo sufuriani? Mpaka roho ya mauti imefika kwenye lile eneo, Paka imeingia kwenye sufuria, Elisha hajaona. Paka chakula kimepakuliwa, Elisha hajaona. Afu ghafla wanakuja kugundua wana wa manabii. Na hiyo inaonyesha kwamba hata mtu awe nabii kwa kiwango gani, hawezi kuona kila kitu. Mungu huwaonyesha watu kwa sehemu. Lakini kwa maana rahisi, hakuna mtumishi anayejitosheleza yeye mwenyewe. Watumishi wote wa Mungu tunategemeana. Hawa wana wa manabii waliweza kuiona roho ya mauti, lakini walishindwa cha kufanya kwenye roho ya mauti. Elisha hakuona roho ya mauti, lakini alikuwa na way ya kufanya ili hiyo roho ya mauti iondoke. Ndio maana kuna watumishi wana neno zuri sana la Mungu, lakini hawawezi kuperform deliverance. Na kuna watumishi wanaweza kufanya deliverance nzuri sana, wakadili na nguvu za giza, lakini hawawezi kufundisha neno. Kuna watumishi wanaweza wakaprofesai hadi idadi ya nywele ulizonazo, lakini wakashindwa kufundisha neno la Mungu. Ni sababu ambayo Mungu amefanya hiyo hivyo ili watumishi waweze kutegemeana. Kwa hata kama una mchungaji wako, usije ukadhani hata siku moja huyu mtumishi wako au mchungaji wako anajua kila kitu. Lakini sio tu kwenye level ya uchungaji, hata kwenye level ya maisha, we need each other. Tunategemeana. Kuna sehemu unaweza ukawa strong, lakini kuna part of you you're very weak. Na sehemu ambapo uko weak, kuna mwingine ambaye yuko strong. So we need each other. Hawa manabii wakiwa wamepakuliwa vyakula vyao, yale matango kwenye sahani, badala ya kula yale matango, ghafla wakapiga kelele kwa nguvu, wakasema mauti iko sufuriani. Nataka tukae kidogo hapa tuangalie. Wanaposema mauti iko sufuriani, maanake wanaonyesha specific location ambayo mauti imekaa. Kumbe kwenye maisha ya mtu, mauti inaweza ikaamua kukaa eneo moja tu, ikaharibu kwenye lile eneo na kwenye maeneo mengine ikaacha. Mauti inaweza ikaamua kukaa kwenye uchumi, hakuna kitu unafanya kikafanikiwa, hakuna kitu unafanya hicho kitu kikaendelea, uchumi wako unakuwa umeyumba kabisa. Ila ukija kwenye mahusiano unaenda vizuri. Kuna sehemu mauti inaweza ikakaa, inaweza ikaamua tu kukaa kwenye mahusiano, wewe kwenye hilo eneo kwako ni shida sana, lakini kwenye maeneo mengine inaenda vizuri. Kwa nini? Mauti ina tabia ya kuchagua specific location, lakini siku zote ambapo inaamua kukaa inakuwa ni very strategic. Inakaa eneo ambalo litakufanya uwe uncomfortable, pamoja na kuwa na vitu vingi, lakini kwenye hilo eneo litakufanya uwe uncomfortable. Jiulize, ukikaa kwenye maisha yako unaiona mauti imekaa sehemu gani? Biblia inasema hawa wana manabii hawakusema tu mauti iko eneo letu, walisema mauti iko kwenye sufuria. Lakini pamoja na kujua, walishindwa namna ya kudili na hiyo mauti. Unaweza ukawa unajua tatizo ulilonalo, unaweza ukawa unajua kabisa nina shida kwenye eneo la kazi, unaweza kujua kabisa kwenye eneo la mahusiano mimi ndo nina shida. Pamoja na kujua hiyo shida, lakini bado ukashindwa namna ya kusort out. Ndio maana tunamhitaji sasa Elisha. Ukishajua tatizo lililopo na liko wapi, unamhitaji Elisha. Nataka tuone baada ya kupiga hizo kelele nini kilitokea. Wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema. Sasa nani alisema? Elisha anasema hivi, yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria. Akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Elisha alipokuja, aliposikia hiyo habari, akajua aha, kumbe mauti iko sufuriani. Sidili mimi na matango yaliyoko kwenye sahani, nataka nijue nidili na chanzo cha hilo tatizo.
Kuna watu hapa ambao mnanisikiza mmeombewa sana, lakini bado matatizo yako pale pale. Ni kwa sababu watumishi wengi wameombea matango yaliyoko kwenye sahani, wakaacha kudili na kilichoko sufuriani. Manake nini? Manake wameacha kudili na chanzo cha tatizo. Kama Elisha angeombea vyakula vilivyoko kwenye sahani, siku nyingine ambapo angetumia sufuria ile, kwa sababu mauti alikuwa kwenye sufuria, watu wangekufa. Napata picha, kumbuka mistari ya juu tu, Elisha ametoka kufufua mtu. Alafu baada ya muda mchache Elisha inatokea skendo, amekufa yeye, sio tu kafa yeye na wahudumu wote aliokuwa nao. Kama ni leo watu wangetweet nini? Kama ni leo watu wangeandika nini kwenye Facebook? Pata picha, vichwa vya habari, nabii aliyejifanya kufufua afa yeye na wafuasi wake. Kwa moja kwa moja huduma yake ingekuwa imechafuka. Elisha aliposikia hivyo akajua, aha, kwa sababu mauti iko kwenye sufuria. Akamwambia leteni unga. Akachukua unga akatupia kwenye sufuria, sio kwenye sahani. Alipotua kwenye sufuria, afa akasema wacheni watu wale na hakuna atakayedhurika. Tunamhitaji Elisha atakayeweka unga ndani ya sufuria ili madhara ya mauti yasiwe kwenye maisha yetu. Kuna mauti umeziona kwenye maisha yako sana, lakini na jambo zuri sana mpenzi mtazamaji, napokufundisha sasa hivi live, pia tuna ibada ambayo inaendelea sasa hivi. Ukiingia kwenye YouTube ukiandika Reality of Christ Ministry utakuta ibada live, na utaona nafanya maombi kwa ajili ya hizi roho za mauti. Na niliamua kufanya maombezi ya Jumapili tatu, na hii ni Jumapili ya pili. Angalia tu kinachotokea, utaona watu wanavyofunguliwa kutoka kwenye hizo nguvu za giza. Na kusihi kama unaweza kufika, kama uko Dar es Salaam, karibu sana. Namna ambavyo unaona Mungu anafungua wengine, na Mungu atakufungua. Natamani mimi nikawe Elisha kwenye maisha yako, nichukue unga niweke kwenye sufuria. Sasa hivi hatuchukui unga, tunachukua jina la Yesu tunalitamka kwenye lile eneo ambalo wewe vitu haviendi. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Kwa kupata ibada zetu pia unaweza kuangalia YouTube channel yetu Reality of Christ Ministry. Ukaenda kwenye Instagram ukaandika Reality of Christ utatuona pale na tufollow. Ukija kwenye Facebook pia utaandika Reality of Christ utatufollow. Lakini kuna page yangu binafsi Sunbella Kyando kwenye Instagram, ukifungua hapo utaniona, utanifollow. Na kuna mafundisho mengi utajifunza. Ibada zetu ni kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 hapa Sinza Mori mpaka saa 1:30, na siku ya Ijumaa ambapo naombeaga mtu mmoja mmoja kuanzia saa 11:30 mpaka saa 1:30. Na siku kama hii ya leo Jumatatu ibada inaanza saa 3 mpaka saa 6. Karibu sana ili uweze kumexperience Yesu katika maisha yako. Mungu akubariki sana.